Lazima nimchukue huyu mwanaume. Haiwezekani apate mwanaume mzuri hivi alafu ni mwangali.
Naiba namba yake kesho asubuhi na mapema nampigia. Lazima awe wangu.
Hello Fred, mambo shemeji yangu, nishakumiss tayari, uko poa lakini shemeji.
Hello, niko poa shemeji, lakini sijajua naongea na shemeji yupi tafadhali.
Jamani shemeji, kumbe hata sauti yangu hujaikariri. Mimi ni Lucy shemeji yako.
Kumbe ni wewe Lucy. Vipi, uko poa shemeji? Unaendeleaje shemeji yangu?
Naendelea vizuri shemeji, nishakumisi tayari, lakini kuna kitu nataka unisaidie shemeji yangu.
Haina shida shemeji, naambie nitakusaidia. Ni shida gani hiyo shemeji?
Nataka tuonge face to face, vipi tunaweza kukutana leo au kesho shemeji?
Kwani ni kubwa hivyo shemeji mpaka tuonane? Nipo free, naambie tu, mimi nakusikiliza.
Hapana, ni lazima tukutane shemeji, haitaki kuongea kwenye simu, ni shida ya muhimu.
Basi haina shida, inatakiwa mwambie Recho ili asije akachukia mimi na wewe kukutana.
Sio lazima kumwambia, hatojua chochote. Mimi sitomwambia, labda umwambie wewe.
Sawa, haina shida, nitakutumia location jioni ili uje tukutane shemeji.
Sawa shemeji Fred, asante. Naomba usisahau tafadhali, nakata simu sasa.
Okay shemeji, niambie ni shida gani uliko nataka kunambia?
Unadhani hata ni shida kubwa? Basi nilitaka kukuona tu.
Uko serious Lucy? Ujue mimi nimekuja kukusikiliza shemeji.
Kweli Fred, sikuwa hata na kitu cha kusema.
Hivi unajua mimi ni shemeji yako?
Ilo jina ushemeji silipendi, niite tu Lucy, mimi nitakuita Fred, achana na mambo ya shemeji.
Wewe mtoto na mambo, basi maliza kula tuondoke.
Tunawe wapi Fred? Tufurahi usiku pamoja tafadhali.
Sawa Lucy, haina shida.
Umeita jina langu vizuri, nimependa. Usiniite tena shemeji, mimi sipendi.
Lucy ameenda wapi jamani? Mbona hajarudi mpaka sasa hivi? Hata hajaniaga na wala simu zangu hapokei.
Lucy, ulikuwa wapi? Mbona upokei simu zangu hadi nimepata hofu?
Nilikuwa nimeenda deti, kwani kuna shida kipenzi?
Ukiondoka nipe taarifa kipenzi, ukipatwa na tatizo nitajuaje?
Okay, nitakupa taarifa siku nyingine, malaika mlinzi.
Malaika mlinzi tena? Aya sawa, mbona hujanitambulisha huyo shemeji? Kuwa na subira, nitakuonyesha. Ata picha tu jamani. Lucy, kuwa na subira, acha mapepe, mambo hayataki haraka, bado namchunguza kwanza. Lucy, leo Fred anakuja huku kunitembelea. Je, ni sawa kwako akija? Kwani nikatae sasa? Mwambie aje tu.
Okay, mimi natoka, naenda kununua vitu vya kupika, atakuwa njiani, vaa kabisa.
Sawa.
Karibu Fred, hapa kwetu hatuna viti, tunakaa tu kitandani.
Usijali Lucy, nimeishi sana ya maisha, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
By the way, mpenzi wangu Recho yuko wapi?
Ameenda sokoni kununua vitu vya kukupikia uje ule vya Uswahilini.
Nahisi anajua kupika sana.
Achana naye bana, nataka nikupe kitu ambacho utasahau mpaka unakufa.
Kitu gani hicho Lucy?
Ujue nakupenda sana Fred, natamani we wangu.
Ebu acha Lucy, ogopi Recho atatukuta.
Hawezi kuja sasa hivi, hata usieze mpenzi.
Ni nini kinaendelea? Hamna adabu kabisa.
Nisamee mpenzi, sijakusudia.
Niache mkono wangu. Hujakusudia huku mnakumbatiana ndani bila kuogopa?
Nisamee mpenzi.
Unafikiri mimi ni mjinga? Mimi napendana sana, si ndio? Basi ngoja niwaache.
Recho, usiondoke, nisikilize. Umeona ulichosababisha? Nitamwambia ni Recho anielewe.
Achana naye bana, atakuwa sawa tu.
Unasema nini wewe? Unajua jinsi gani nampenda Recho.
Achana naye, mimi nakupenda Fred, sitanii.
Naondoka, ubaki mwenyewe. Umeshanyaribia kwa Recho.
Usinifanyie hivyo Fred, tafadhali.
Aneth mwenzako yamenikuta huku, yaani ni makubwa sana, sijui nifanye nini mpaka sasa hivi imechanganyikiwa.
Kuna nini tena mpenzi? Mbona unanitisha? Naambia umepatwa na nini kipenzi changu?
Nimemfumania Lucy na Fred chumbani kwetu wakiwa kitandani wanakumbatiana, tena wako comfortable kabisa.
Huyu Lucy sijui yukoje, basi njoo nyumbani kwanga kipenzi, njoo tuonge, mwache akae huko wenyewe.
Sawa, nakuja sasa hivi kipenzi. Ngoja nitafute usafiri nije. Asante kwa kunijali, bila wewe sijui ningefanya nini.